Hello, habari, Dr. Evitus hapa. Leo nitaenda kuelekeza ni namna gani unaweza ukafungua Facebook page na ukaanza kuitumia. Twende haraka. Unachotakiwa kufanya, unaingia kwenye akaunti yako ya Facebook, mimi naingia hii hapa, ambapo tayari umeshafungua akaunti ya Facebook. Hakikisha umefungua akaunti ya Facebook. Unachotakiwa kufanya, unakuja kwenye hivi button vitatu hivi hapa hivi hapa. Una click hapa, unakuja. Ambapo hii ni utaona kuna setting, account yangu inaitwa Jasmine Haji, utashuka chini. Kuna hapa sehemu imeandikwa page, una click hii page. Kwenye page utakuta kama tayari utakuwa una page, utakuta page zako ziko hapa tayari. Lakini kama una page utakuta hamna kitu chochote. Lakini sasa tunaenda kwenye kufungua. Kwenye kufungua unabonyeza hichi alama cha plus, hichi kimeandikwa create page, unabonyeza hapo create page. Inakupeleka namna ya kufungua page, itakuletea ile alama hizi. Uta scroll, uta scroll, uta get started. Soma haya maelezo utaelewa vizuri zaidi. Inakuelekeza jinsi gani page inafanya kazi. Get started pale utaandika page name. Yangu nimeifungua, nitabonyeza next. Itanileta sehemu ya kuandika category. Category ni ile kitu ambacho utataka kudili nacho. Category zipo nyingi sana. Kwa mfano mimi nataka nidili na nini? Na brand, labda nita search hapa brand. Brand, nikisearch brand itakuja. Kama unadili na afya utaweza search medical health, au kama unadili na vipodozi uta search kitu chochote. Nataka nidili na brand. Utabonyeza create. Ukibonyeza create itaload ili iweze kufungua. Okay. Ikishafunguka hapo kuna sehemu unaandikiwa bio. Bio utaandika kitu ambacho unataka udili nayo. Kwa mfano mimi nitadili na natengeneza logo na poster. Hivyo kwa mfano unadili na afya unaweza kusema mimi ninatatua changamoto za uzazi kwa wanaume, natatua changamoto za uzazi kwa wanawake. Labda mimi ni mtaalamu wa mifupa na maungio, afya ya uzazi kwa wanawake. Ni wewe tu. Contact au website yako unaweza kuweka hapo, email unaweza kuweka, phone number unaweka, location unaweza kuweka usiweke. Hata hatua kitu chochote unaweza usiweke, ukapiga next. Next unaenda hatua inayofuatia. Itakuleta sehemu ya kuweka picha. Utabonyeza next, itakuruhusu kwenda hatua inayofuata. Itakuruhusu sasa, itakupeleka hatua inayofanya. Hapo unaandika namba yako ya WhatsApp, ni rahisi. Unabonyeza hapa, una seti Tanzania. Tanzania, au unaweza ukaisearch pale juu. Lakini una scroll mpaka kwenye alama ya T Tanzania hii hapa. Utaandika namba yako ya WhatsApp, utabonyeza get code, code utatumia WhatsApp au unaweza ukaskip, utakuja kuunganisha baadaye. Uta invite marafiki zako wale ambao wako kwenye account yako waingie kwenye page. Uta click hapa kwenye hapa juu kwenye haya maneno haya hapa, nadhani hapa select all, alafu utabonyeza send invitation. Ukimaliza unabonyeza next, unabonyeza done. Hapo unakuwa umemaliza kufungua page yako. Itakuonyesha switching to Zhang Gang, maana yake unahamia sasa kwenye page yako sasa ya Zhang Gang ambayo tulikuwa tunaitengeneza sasa hapa, ndio mfano wake sasa hapa. Ita switch itaenda. Na hapa tayari unakuwa umeshaingia kwenye ukurasa wako sasa wa Zhang Gang ambao sasa hii kwa Kiswahili inaitwa Facebook page, lakini kwa Kiingereza inaitwa, kwa Kiswahili inaitwa ukurasa wa Facebook, lakini kwa Kiingereza inaitwa Facebook page. Unaweza ukaiload tu hivyo, ukirefresh inakaa vizuri. Sasa hapa ndio home, hapa ni kwenye watu ambao wamekufollow, hapa ni kwenye video, hapa ni notification, lakini hapa kwenye vibatani vitatu unaenda kuangalia setting. Ambapo ukibonyeza hapo kwenye Zhang Gang hapa unakuwa sasa umeingia katika page yako. Hii sasa ndio page yangu ya Zhang Gang. Sio, umenipata vizuri? Hii ni page yangu ya Zhang Gang. Tayari nimeshaifungua bana yake hii hapa na script yake hii. Na ukiangalia hapa imeniandikia kwamba imenielezea vitu nilivyovijaza. Sasa hapa kuna hatua chache chache tu ambazo tunataka kuzimalizia, labda list your contact preference, add action button, unaweza ukazimalizia hizo setting baadaye. Sasa kuna namna ya kupost. Kupost ni rahisi. Unashuka chini katika page yako, kuna sehemu imeandikwa what is in your mind. Unabonyeza hapo kwenye what is in your mind, unabonyeza hapo sehemu imeandikwa photo au video. Inalingana unataka kupost nini. Labda mimi nataka ni post picha au video. Nataka ni post picha. Nabonyeza kwenye photo au video, zinakuja zile picha ambazo nataka nifanyaje, ni post. Labda mimi nasema nataka ni post ya aina ya banner yangu nilotengeneza, labda hii hapa, na click na ipost. Unaweza kwenye hii pistol ulioweka unaweza kaiedit kwa namna yoyote. Unaweza kubonyeza kwenye alama cha edit. Kwenye kuedit unaweza unapata feature nyingi. Unaweza ukaicrop, kwa mfano nikibonyeza pa crop, naweza nikaicrop ikawa ndogo ninavyotaka mimi. Ehe, nikaicrop ikakaa vizuri. Done. Naweza nikaiandikia maneno nikibonyeza kwenye AA, naweza nikaandika labda namba yangu hapo, labda 0767 100 0767 400 376, nikaandika hapo namba yangu. Naweza nikaibadilisha badilisha iwe na cover, isiwe na cover, iwe Iwe nyeusi, iwe au rangi yoyote unayotaka, unaweza kuchagua kwenye rangi hapa, rangi nyingi za hapa zote hapa kwenye rangi. Lakini mimi nataka iwe na rangi, naweza nikabadilisha maneno yake, nachagua sasa yawe maneno gani. Ni wewe sasa. Kwa mfano naweza kusema nataka afu yawe meusi, nakuja hapa nachagua rangi nyeusi, inakuwa hivyo. Au nataka yawe mekundu, inakuwa mekundu, nabonyeza done. Naweza nikaipunguza ukubwa au nikaiongeza ukubwa. Nikaipunguza ukubwa, kupunguza ukubwa unachukua vidole vyako viwili kwenye ukuta unafanya hivyo. Ukikuza ina zoom, ukipunguza inakuwa ndogo. Naweza nikasema labda nataka hii namba yangu ikae hapa. Naiweka hapa, inakaa hapo. Sio umenipata vizuri? Alafu unabonyeza done. Ukibonyeza done, ili picha yako inakaa vizuri hapa. What is in your mind? Unaandika something hapa. Kitu ambacho kinaelezea post, labda natengeneza bana kama hizi na tengeneza bana kama hizi. See? Next itakwambia add action button au not now. Ukiadd action button utashindwa kuiedit. Inategemea. Ukitaka ku add button una add. Ukitaka kuedit, lakini nzuri waga ni not now. Kama ni tangazo kwa ajili ya kulipia ili uje uliboost, usiweke action button. Kama ni kwa ajili ya kutoa elimu unaweza kuweka action button. Sasa unabonyeza hapa post, post yako itaingia katika page. Unaweza ka scroll chini kwa hapa hivi chini, unakuwa unaiona jinsi gani inapokuwa unaingia ukirefresh. Unaona kwa mfano imeshaingia hapa, natengeneza bana kama hizi. Hapo unakuwa umemaliza kutengeneza page na tumemaliza kujifunza namna ya kupost. Tukutane katika kipindi kinachofuata, tutaendelea kujifunza zaidi namna ya kuedit zaidi page na kufanya mambo mengine.